Ya ZARA Charity hasa katika mradi huu wa Esirwa, changamoto kubwa sana ilikuwa ni maji, lakini kwa kupitia maji yanayopatikanika katika kambi ya Zara iliyopo hapa Esirwa imepunguza kwa kiasi kikubwa changamoto hiyo. Changamoto nyingine ni upatikanaji wa nishati kwa ajili ya kupikia uji wa wanafunzi. Utumiaji wa nishati ya kuni kimazingira sio rafiki sana, hivyo taasisi inaendelea kutafuta njia mbadala ya kutatua changamoto hii. Ndugu mgeni rasmi, kadiri taasisi mbalimbali zinavyopambana na kuboresha nyanja za elimu, ndivyo tunavyosonga mbele kufikia lengo letu la kujitegemea kama taifa. Hili ndilo linaloifanya siku hii ya leo iwe ni muhimu na ya kipekee, si kwenu tu bali kwa Tanzania nzima, kwani jamii yetu inashuhudia matunda ya juhudi za kupunguza tatizo la elimu.
Kumekuwepo na dhana kwamba jamii hizi za wafugaji hawapendi kusoma. Mimi nimesema nimekaa hapa mwaka wa 4, hilo si kweli. Isipokuwa zilikosekana fursa. Zilikosekana fursa. Umbali kama huu unaozungumzia kilomita 18, mtoto mdogo wa miaka 4, miaka 5 anawezaje kwenda shule? Shule zilikuwa chache. Na kwa jinsi hiyo siwezi kushangaa kwamba watoto wengi hawakupata hiyo fursa. Serikali ya awamu ya 5 imesema elimu ni bure. Kwa hivyo kama elimu ya msingi yote ni bure, kazi yetu sasa kama jamii kupitia kwa wadau mbalimbali ni kujenga tu miundombinu, na serikali itashiriki katika ujenzi wa miundombinu. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko dhahiri kabisa kwamba wanapenda kusoma. Ukitazama watoto hao walioko hapa ni watoto wadogo, lakini wanashinda hapa kusoma. Na hiyo hawa wakianza na wengine walioanza, baada ya muda mfupi, jamii za kifugaji watoto wote watakuwa wamepata elimu. Utakuwa ni ufugaji bora ambao utakuwa ni wenye tija. Kwa hiyo niseme tu kwamba dhana kwamba hawapendi kusoma, hawataki kusoma, pengine ilikuwa ni dhana za zamani, lakini mimi naamini fursa hizo zilikosekana kwa kutokuwa na miundombinu ya elimu karibu na mazingira kutojengwa ambayo yatawafanya wapende kusoma. Ni watoto wengi sana, na hao watakuwa wanaongezeka kila mwaka. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na shule ya msingi hapa.
Na naamini watoto wetu watasoma vizuri katika darasa hili. Changamoto nyingine watoto walikuwa wanapata ni katika kusoma kwenye miti, ni kwa mfano hali ya hewa ikiwa ni mbaya, kwa mfano kuna mvua au jua kali, watoto huwa wanashindwa kusoma. Kwa hivyo tunashukuru sana sana sana. Watoto hawawezi kusikiliza kwa sababu jua ni kali, pia mazingira nayo ni hatarishi, kuna wanyama wakali. Kwa hivyo kwa ujenzi wa darasa hili naamini kila kitu kitakwenda sawa. Wito wangu kwa serikali, tunaomba watuendelee kutujengea madarasa mengine ili tuweze kupata mwendelezo mkubwa kwa watoto wetu. Waendelee kujenga madarasa mengine na sio hili moja tu, ili tupate na shule ya msingi hapa hapa kitongoji cha Esirwa. Tukizungumzia umbali kutoka kitongoji cha Esirwa mpaka kijiji cha Endulen kuna takriban kilomita 18. Kwa hivyo watoto wanatoka kitongoji hichi cha Esirwa kwenda kusoma kitongoji cha Endulen. Kwa hiyo kijiji cha Endulen ni takriban kilomita 18. Kwa hiyo ni mbali sana, pia tukiangalia kwa njiani kuna wanyama wakali. Kwa hivyo tukijenga shule hapa hivi kitongoji cha Esirwa, tutakuwa tumeboresha sana sana sana, watoto wetu watakuwa wanasoma katika mazingira mazuri. Asante.